Askofu wetu wa kanisa la Holy Power Revival Ministry, Senior Pastor Zakaria, pastors wengine mlio hapa, viongozi wa kanisa hili, viongozi Saika Ndonyo, wageni wetu ambao wametutembelea na washirika kwa ujumla, kwa mara nyingine nataka nikawasalimie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Patia neighbor high five na umwambie wewe ni mtu wa maana katika dunia hii, na umwambie unapendwa na Yesu, na umwambie uache kujidharau. Amen. Asante. Majina yangu nilivyosema mwanzo, naitwa David Juma, mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa hili letu la Holy Power Revival Ministry. Nimekuwa hapa miaka nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akanituma pale Saika, ama naweza kusema Kayole Junction. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru askofu kwa sababu ya kunipatia nafasi hii niweze kukuwa mjumbe wa leo wa kufikisha message kwako. Naomba dakika chache sana zile ambazo nimesimama hapa niseme na mtu wako wa ndani, the inner person. Mtu wa ndani ana uwezo wa kuelewa zaidi na anafaidi mtu wa nje. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naomba mawazo yako yote yawe mahala hapa, kanisikize kwa muda mchache. Nataka nikakubariki na neno la Mungu, si maneno bali neno. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa na ndugu zetu pamoja na dada wetu Deaconess, Deacon, wale ambao wanakwenda kuombewa na bishop, na hii ndio nafasi yao. Na hii message ambayo nimesimama nayo, sijasimama kwa sababu ya hawa watatu, nimesimama kwa sababu ya sisi wote. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wake ni wa 10, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Neno la Mungu linasema hivi, Luke chapter number 10 verse 1 2 3. Nitasoma neno la Mungu linasema hivi: na baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili watangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno awapeleke watenda kazi katika mavuno yake. Na Bwana Yesu abariki maandiko. Hii ni kazi yake Yesu Kristo akiwa hapa kwa ulimwengu. Na alikuwepo miaka 33 na masiku juu na miezi, lakini ile miaka ambayo alifanya kazi ya Mungu ni miaka 3 na miezi na masiku juu. Na kwa sababu hangeweza kuenda kila mahali, alikuwa na wanafunzi 12 wala alikuwa akitembea nao, na akachagua wengine 70, yani 70, na akafanya divide by 2, yani akagawanya wawili wawili, na akasema wamwakilishe mahali penye hataweza kufika, wao wamwakilishe wafike pale, na akawapatia maagizo, yani instruction. Bwana asifiwe sana. Na ndio vile ilivyo leo hii, wote tulio katika nyumba ya Mungu, si tu kwa sababu ya wale wanaenda kuombewa, lakini kwa sababu wote. Siku ya leo ujumbe wangu nataka kukufanya wewe kukuwa mjumbe wa Yesu Kristo. Nataka kukufanya wewe kukuwa messenger. Haijalishi unashiriki kanisa gani. Maana najua tumekutana washirika wa Holy Power kwa pamoja na washirika ambao wametoka katika makanisa tofauti tofauti. Hapa duniani mambo ni mawili. Ukimkubali Yesu kuwa mjumbe wake Yesu Kristo, utatumika kwa mambo ya Mungu. Na moyo wako usipomkubali Yesu Kristo, wewe umwakilishe, lazima utamwakilisha shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo ni mangapi? Nauliza watu ama nauliza viatu? Mambo ni mangapi? Tuko pamoja tunawasiliana? Halo? Tuko pamoja tunawasiliana? Mambo ni mangapi duniani? Mawili. Aidha ukuwe mjumbe wa shetani ama ukuwe mjumbe wa Mungu. Na wale watu ambao ni wajumbe wa Mungu ama messenger wa Mungu huwa hawapeleki habari ya kuvunja moyo wengine, huwa wanapeleka habari iliyo njema. Na ndio Yesu Kristo akaongea na wawili, Akawapatia instruction, yani akawapatia maagizo yale mambo watakwenda kuzungumza na wasiolijua neno wapate kulijua neno. Siku hii ya leo nataka ujiulize ukiwa mama kwa hii nyumba hii ya Mungu. Nataka ujiulize ukiwa mzee, nataka ujiulize ukiwa kijana, wewe ni mjumbe wa nani? Ni watu wangapi wewe umewafikishia ujumbe wa Yesu Kristo na hata wakapona roho zao kwa sababu ya wewe?
Aha.
Na ikiwa hakuna, basi wewe ni mjumbe wa shetani. Bwana asifiwe sana. Ndio vile watu wamegeuka sasa. Yesu mwenyewe anachagua wale wa kumwakilisha. Na hapo ukasoma Biblia akiwa anaenda anasema nini? Yesu ndio njia ya ukweli na uzima. Na anasema, na mkiniamini na mkinipenda na mkishika amri zangu zote, nitawachia Roho Mtakatifu awe ndiye baba na mume wa wajane na baba ya yatima. Lakini watu roho imewaondokea, wamebakia mwili. Na ndio sababu watu wamekuwa wajumbe wa shetani wala si wajumbe wa Mungu. Siku ya leo ningelipenda ujiulize, wewe huwa unamsaidia shetani kazi ama unamsaidia Mungu kazi? Wajumbe wa shetani wamekuwa wengi sana, na ishara ya kwamba wajumbe ama messenger wa shetani ni wengi, angalia taarifa ya habari.
Aha.
Angalia taarifa ya habari, mzee amekata mke wake mkono, mke amedunga mzee kisu, mzee amejichomea kwa nyumba na watoto, mama ameuawa, mama ameua, watoto wameuawa, kwa sababu wajumbe wake Yesu Kristo ni wachache na wajumbe wa shetani wameendelea kukua wengi. Utapata wale marafiki ambao wanakuzunguka, mara nyingi vitu zenye wanaongea hazipendezi, ni za kukurudisha nyuma. Ukikwenda kumlilia mtu shida, badala ya kukuonesha njia hata kuelekeza kanisani, asipoongea story ya uganga, anaongea mambo ya kukuchochea.
Aha.
Sasa angalia kwa television, Yesu anataka wajumbe wao wengi ili roho za watu zipone, lakini ajabu ni kwamba shetani anaendelea kujipatia wajumbe wengi sana. Mtu mwenye ako next kwako, badala ya kukutia moyo akuongelee mambo ya Mungu, vitu zenye anaongea ni za duniani za kukuvunja moyo. Ukikwenda kulilia mtu shida, badala ya kuambia kuhusu Yesu Kristo anaweza, anakuambia mambo ya duniani. Na ndio maana mnaona saa hii mtu kuua mwingine, mtu kutoa uhai wa mwingine ni kama kuchinja kuku tu. Ningelipenda siku ya leo ujiulize, unamwakilisha nani hapa duniani? Kwa sababu mambo ni mawili, ni lazima umwakilishe Mungu ama umwakilishe shetani. Hata wale wahubiri wa leo, sasa ingine mimi naangalianga mambo na nyamaza tu. Wengine hata wanajiita pastor, unakosa kujua nani alimweka kuwa pastor. Kwa sababu anajiita pastor, vitu zile ambazo anaongea ni za kugonganisha. Anajiita nabii, vitu zile ambazo anaongea ni za kugonganisha. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye anamwakilisha Yesu Kristo hawezi kukua kinyume na kanisa lingine. Na ndio unaona sasa hivi unakutana na pastor mtaani, chenye anakuambia ati anakuhubiria, anakuambia kuhusu kanisa lingine. Hiyo kanisa ni ya shetani. Kama yeye ni muombezi, si aombe hiyo mashetani iende. Hiyo ndio ujumbe watu wako nayo.
Aha.
Mungu awasaidie mnapoenda kuhudumu. Msiingiwe na ujinga ile ninaona hapa sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata unakutana na mtu badala ya kukuhubiria mambo mazuri akwambia nataka ujiunge ukuwe mshirika wangu. Siku hizi pastors wamegeuka, wamekuwa kama wanasiasa. Lazima akwambie ubaya ya mahali unashiriki ati ndio umfuate. Wajinga sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakutana na pastor, unakutana na nabii, lazima pale kukuambia ubaya wa mchawi, anakuambia ubaya wa kanisa lenye unashiriki ndani. Walitoka wapi hao? Enda mfanye hiyo research.
Aha.
Unakutana na pastor, badala ya kuambie akuulize mahali unashiriki na akwambie endelea endelea usimame hivyo. Pale pastor kukuhubiria, uguswe tu na mahubiri yake umfuate. Mimi nikikuhubiria sikwambii ushiriki kwangu, mwenyewe utanifuata kwa sababu najua ile material nimepewa na Mwenyezi Mungu aliye hai.
Amen.
Wamegeuka, wamekuwa kama ndio wanasiasa. Lazima akuchanganye, akwambie mambo ya kanisa unashirika, huko kwenye unashiriki kuna nyoka, kweli kuna nyoka inaweza kukaa kwa kanisa? Huko kwenye unashiriki kuna majini, kweli kuna majini inaweza kaa kwa kanisa mahali wanasema Jesus Christ? Ukiona pastor yeyote, ukiona mhubiri yeyote ambaye anaongea kinyume na kanisa lingine, ujue huyo si wa Mungu, ni mjumbe wa shetani. Nasema ni mjumbe wa shetani.
Amen.
Hakuna mtu mzuri ambaye ameitwa na Mungu anaweza kuwa kinyume na kama wako timu moja na ile kanisa lingine, kama wanahubiri Yesu Kristo mmoja. Sasa watu wamegeuka, yale matusi walikuwa wanatukana waganga, yale matusi yamegeuka, ndio wale wanatukana makanisa. Nataka kusema hivi, mama na mzee na kijana uliye mahali hapa, kuwa mjumbe aliye wa ukweli.
Amen.
Yesu Kristo mwenyewe katika maandiko, Paulo anaandika anasema watu wamepewa vipawa mbalimbali. Anasema wengine wamechaguliwa kuwa wainjilisti, na wengine wameitwa kuwa walimu, na wengine wameitwa kuwa manabii, na wengine wameitwa kuwa wale wa kufafanua ndimi, wale wakiongea kwa ndimi, shika raba na kalamu, kuna wale wa kutafsiri anasema nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wameitwa tofauti tofauti. Sasa tatizo liko wapi? Mtu hataki kuwa mwalimu wa neno, anaona kuwe nabii ajulikane Kenya, na yeye si nabii. Sasa anafoji unabii. Unabii kufoji ni kukuambia pastor yako ana nyoka, pastor yako ana majini. Wanaita hata wenye si wachawi ni wachawi. Na ndio unaona kuna familia zielewani kwa sababu ya manabii wa uongo. Na Yesu alisema, Bwana asifiwe sana.
Uh-huh. Amen. Amen.
Ndugu na ndugu hawaongeangi ni kwa sababu ya wale manabii ninaongea.
Mm.
Kama wewe hujaitwa kuwa nabii, kuwa tu mwalimu. Unaweza kuwa tu mwalimu wa neno na watu wakupenda kwa sababu wewe ni mwalimu wa na ufundishe tu watu mambo ya Mungu, na watu wataona Yesu anakaa ndani mwako, hata kama si wewe nabii, lakini Yesu anakutumikia.
Neno. Uh-huh.
Si lazima wote tukiwa manabii.
Amina.
Halo, ulishe wanaiba kama nasikia.
Halo.
Si lazima wote tukue. Sasa Roho anasema, Roho mgani? Si wote Roho anasema, wengine wameitwa kufundisha neno. Wengine by the way, mimi ni mnabii. By the way, wanaitwa pastor ni nabii. Tena kwa 20 years.
Amen.
Yes. Lakini wakati mwingine naweza kukaa hata one week sijaambia mtu unabii. Nafundisha Biblia. Kwa sababu neno linasema unabii utapita, vitu vyote vitapita, lakini neno litasema.
Nitasimama.
Nataka kusema siku ya leo, wewe ni mama, wewe ni mzee, nenda ukuwe mjumbe wa ukweli. Wacha kuhusika kuchochea watu. Shetani anaofuata mpaka ndani ya kanisa, amwangalie ile huduma mko nayo, mnaangalia vyeo. Ndugu na dada wamefika kiwango cha kukua ndani ya kanisa, kwanza kuangalia ni nani ana mamlaka kushinda mwingine. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Watu wamegeuka mpaka ndani ya kanisa kutaka kuangalia ni nani mkubwa, nani mdogo. Kwa kanisa hakuna mkubwa. Mkubwa kwa factory. Kwa kanisa sisi wote na watumishi.
Aha.
Kama ni kufagia tufagie, kama ni kuimba tuimbe wote, kama ni sadaka tutoe wote, kama ni tithe tutoe wote. Naongea na watu wajishushe. Hakuna cha mkubwa kanisani. Kwa kanisa hakuna boss. Ongea na neighbor, mwambie kwa kanisa hakuna boss. Kama wewe unajifanyaga boss kwa kanisa, uache. Uache. Mimi matendo yako tu yenyewe yatafanya watu wakutambue. Wacha kupigania cheo. Wacha kupigania mimi nitambulike, mimi ni fulani. Nataka kuongea na watu. Mumeanza kumsaidia shetani kazi bila kujua mnamsaidia shetani. Maana ndugu anachochea ndugu na dada anachochea dada. Baada ya ibada ni nini kinaendelea? Mkiwa ndani mnapokea neno, mkitoka pale nje vikundi ya watu tatu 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 tatu, mnaongeanga nini? Shetani anawatumikia, mmegeuka wajumbe wa shetani bila kujua.
Aha.
Kazi yenu ni kuongea bila fulani ufanya, bila fulani anajipendekeza. Kukipatikana na mtu amejitolea, kazi yake ni kununulia pasta soda, unaanza kusema anajipendekeza. Si ujipendekeze na pesa yako, si utoe pesa yako ujipendekeze. Wacha shetani asikutumikie wewe.
Naongea na nyinyi, wacha kuangalia chini, niangalie mimi. Shetani asikutumikie wewe. Ukipatikana na mtu anaanza kusupport madhabahu, mnakusanyika vikundi fulani, anajipendekeza. Nani alikukataza kujipendekeza? Uache ujinga. Ujinga ikikaa ndani mwako hakuna mahali unaenda, na utakaa hapo kwa dunia ukiwa masikini, na utakufa ukiwa masikini sababu ya ujinga yako.
Uh-huh.
Watu wanatafuta Yesu Kristo na wewe unatafuta fitina. Yesu alitafuta watu 70 na akawagawia sehemu ya nguvu zake, akawapatia maagizo, akawaambia waende wakuwe wajumbe, sio wajumbe wa kuvunja watu mioyo, si wajumbe wa kuvunja watu mioyo. Na hata mimi pastors wengi siandamanangi na wao, najuanga hao wanaongea mambo ya dunia. Kanisa fulani ni mbaya, kanisa fulani ni mzuri. Umekuwa nabii unajua hii mbaya, hii ni mzuri. Na kama ni mbaya, si uintercesse. Wewe ni mtumishi wa Mungu, si uintercesse ikuwe mzuri. Alafu sasa wewe kwa sababu unatumika kuwa mjumbe wa shetani, unasikiza sana. Mimi ninajua hakuna kanisa mbaya na kanisa mzuri. Ijapokuwa kanisa ni nzuri tu, watu ndio wabaya. Kanisa ni nzuri na watu ndio wabaya.
Amen.
Watu ndio wabaya. Hata mimi naambianga wale wageni wanajiunga na kanisa yetu, usilete ujinga ya kwenye ulikuwa unashiriki huko. Ukuja hapa na kukiwa na roho safi. Naambianga wale washirika wanajiunga na kanisa yetu, usikuje kuniambia mambo ya pastor mahali ulitoka huko. Wewe kwanza nimeleta shida huko. Yes. Kuja uniambie umejiunga na kanisa, lakini maneno ya huko, cheleki wa huko, pastor wa huko, sitaki ujinga. Sasa angalia wale watu wanakuzunguka. Siku hizi fitina imegeuka, imerudi kwa wanaume. After kanisa wanaume ndio wanaongoza kwa fitina, kwa kuchochea wengine. Na ukiwaangalia wanachewa hata kwa madhabahu wengine. Mungu awasaidie msikuwa wale. Naongea na watu wanaangalia chini. Mnaangalia chini nini? Mimi nahubiri. Mungu amenichagua tarehe leo, tarehe 13. Hutawahi ona mhubiri mwingine masaa kama haya. Ni mimi ndio Mungu ameniita niongee na wewe. Niongee na wewe ubadilike. Niongee na wewe ubadilike.
Amen.
Unaona hata baada ya kanisa, baada ya wamama vitina, wasee ndio vitina. Wasee ndio kuchochea wengine. Zamani wamama ndio walikuwa wanasengenyana kwa macho, anaonesha mwingine umeona. Sasa hivi wamegeuka ni mpaka pastors, mpaka viongozi wasee wa kanisa. Mdomo mdomo. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Watu waokoke upya. Hakuna mahali mnaenda. Ukikuwa mtu wa kusengenya sengenya watu, ukikuwa mtu wa kuchochea watu, Mungu atainua wengi watakuchochea vibaya sana na hutawahi fanikiwa. Wacha nihubiri, ninaenda kwangu, siendi kwa mtu. Naomba mnisikize vizuri sana. Nikimaliza injili naenda kwangu. Niingia kwa gari naenda kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa, uelewe yale unamfanyia mtu na ndio yale ambayo utafanyiwa. Ikiwa wewe unatukana mtu, unasengenya mtu, unataka fulani akataliwe, wewe unaongea na unataka wewe ujipendekeze yeye akataliwe, ujue kesho utafanyiwa hivyo.
Uh-huh.
Yesu alichagua watu 70 na akawapatia maagizo mazuri. Akawapatia maagizo waende wafikie watu na waongee na watu kuhusu mambo ya Mungu, si mambo mengine. Sasa wewe saa zingine unashikana na watu, wale watu unashikana nao wanaanza kukuvuta wakikuanoint polepole, wakianza kukuongelesha ujinga ingine wewe hujuangi. Sometimes mtu anaweza kukuongelesha mpaka kununulia soda kwa sababu anataka kuwini roho yako, anataka kuwini akili zako, uweke imani kwake uanze kumsikiza. Mimi sitakangi hiyo ujinga. Na siwezi kuhubiri na hiyo ujinga. Wewe nyenyekea na Bwana Yesu akuinue. Wewe nyenyekea na Bwana Yesu akuinue.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Halo. Halo. Fungua mdomo yako hiyo. Halo. Yes. Nani alikuroga mpaka kwa kanisa wewe sema halo? Kama ni madhabahu ya kwenu yale yamesimama, kama ni madhabahu ulijengewa yale yamesimama, huwa yanakufanya unakuwa hivyo. Nasema hivi siku ya leo, yatapasuka katikati, yatapasuka katikati, yatapasuka katikati, na wewe utakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Watu wawache kuwa na ubinafsi. Wewe umeitwa kuwa mwalimu wa neno, bakia kuwa mwalimu wa neno. Si Ukuwe nabii ndio watu wakusikie. Ufuata mtu historia yake ndio mwambie Roho Mungu ameniambia, ndio ulikuwa unasikiza. Nilihubiri Kawangware hapo the year 201, 202, 203. Kulikuwa na mzee mwingine lazima ni mganga, ni muombaji aeleweki. Lazima afuate wamama nyuma, asikie wanatoa story. Mzee wangu alinileta juu kwa juu jana. Pia alafu sasa anatafuta, anakimbia mbele, anatokea mbele. Anaambia Roho Mungu ananiambia mzee wako alikuleta juu kwa juu jana. Wewe utakataa. Na amesema ile mmekuwa mnaongea na Mungu muona. Bwana asifiwe sana. Nasema shetani ashindwe. Sasa kuna unabii mwingine hautoki kwa Mungu, unatoka kwa shetani. Na ndio hata wakati mwingine mimi husema, ukikutana na mtu anasema nataka kukuombea, bana sema tu yeye niombee, unainua mikono. Haujui mchana anaomba, usiku hujui anafanyanga nini. Na ni mtu mjui. Mwambie nihubirie nisikie, lakini kuombewa naombewa na pastor wangu. Si kama mnanielewa? Mwambie wewe kama nahubiri hubiri nisikie, lakini upande wa maombi sijakujua. Maana hujui ni roho gani unawekewa. Wapendwa, nataka kusema hivi kwa wamama na kwa wazee na kwa vijana na kwa watoto wale wako na uwezo wa kuelewa yale mambo nazungumza. Nataka utoke hapo ukijiuliza, unamsaidia nani kazi? Kuna brothers hawaelewani, kuna sisters hawaongeleshani, kuna watu kwa jamii hawawezi kuelewana, na sababu ni moja tu, kuna mjumbe wa shetani alipatikana. Leo hii hao wanaenda kuwekewa mafuta. Hii muda tumewalea, tujawalea bila na mambo mengine. Yaani mtu anisaidia ama ni stima imeenda. Hii muda yote tumewalea na askofu, kwa mikono ya askofu, hatujawalea na mambo mengine hata kidogo. Sasa Mungu awasaidie. Hatujawalea na mambo mengine, na kila mtu najua ile huduma iko kwako. Kama ni ya kufundisha, fundisha. Kama ni ya counseling, fanya counseling. Na kama ni ya unabii, tuizuii, fanya unabii. Lakini msipandike ingine juu yenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msipandike ingine juu yenu, itakuwa ya duniani hapa. Narudia kwa nguvu nikiinsist. Nikirudia, wewe ni mama uko hapa, wewe ni mzee uko hapa, wewe ni mtoto uko hapa. Jiulize duniani wewe unawakilisha nani? Kwa sababu amesha wewe mama amekuja kwa headquarters na analala na wenyewe hawalali na mwenye analala. Ukienda mahali pageni ulalangi, maana hujuangi kama uko safe. Mahali nafaa ulale ni kwako, mahali kwa ugeni unalala nini? Uko safe hujui. Inua mikono mnisalamie. Patie sadaka makofi mazuri. Sio siri tena. Halo. Sasa Yesu akawachagua watu 70, wawili wawili watembee pamoja. Nataka kuongea hivi. Mungu akusaidie sana. Mungu aweke ulimi kwa Mungu aweke self kwa ulimi wako. Mungu akupatie. Kuna duka ingine inaitwanga Think Twice. Kuna watu wanaijua. Maana yake ukiingia kununua nguo, ukitoka nayo usilaumu mtu. Uingie ndani na ufikirie mara ngapi na ndio uchukue hapo nguo. Kwa sababu unaweza bahatika nzuri na unaweza chukua mbaya. Ukichukua mbaya huwezi rudisha, watakuuliza soma hapo, think twice. Ulifikiria mara mbili, wewe tunaona ulifikiria mara moja. Hukufikiria mara ngapi? Naelekea kumalizia. Sasa ni lazima kila jambo ambalo unataka kulisema ufikirie wakati mwingine mara mbili. Yaani ajabu ni kwamba ipatikane kuna watu hawaelewani kwa sababu yako. Mimi na senior Pastor Zakaria hatuelewani kwa sababu ya Lenas. Na tulikuwa tunaelewana miaka yote. Nataka kuongelesha hawa watu wote mpaka washirika. Haijalishi wewe unashiriki kanisa gani umetutembelea leo hii. Enda umaintain peace mahali unashiriki. Unataka Mungu akuinue, enda uheshimu hata watu wengine. Enda uheshimu watu wengine. Kwa kanisa hakuna boss na hakuna prophet. Bwana asifiwe sana. Si kama mnanielewa. Yule ataona nimemsaidia mahali na hivyo hivyo. Yule ataona Leo ni yeye tunaongelea. Napenda hapo sana, kwa sababu lazima utabadilika. Enda uangalie ni ujumbe gani ambayo unapisha kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu mtu mwingine. Enda uangalie. Kuna hata watu watadivorce, wengine wamedivorce na wengine watadivorce sababu yako bila ujumbe unapeleka. Kuna hata watu wamekuwa marafiki miaka nyingi, watatengana sababu ile ujumbe umepeleka. Wewe ni mjumbe wa nani? Kuna hata watu wazazi wataanza kukataa wengine kwa sababu wewe ni mmoja wao. Unajua kuna watu wengine wanajipendekezanga sana, ati anataka yeye ndiye akue kwao ndio kusema. Shetani ashindwe. Nataka kusema hivi, wewe ni mjumbe wa nani ndani ya kanisa la Holy Power, Saika, Ndonyo na headquarter, na kwa familia yenu na hata Kenya yetu hii, wewe ni mjumbe wa nani? Nimemaliza. Wale mumeitwa na Mungu, mtu akae kwa huduma yake. Umeitwa kukuwa nabii, wewe bakia kuwa nabii. Na wewe umeitwa kukuwa mwalimu wa kufundisha neno, watu watakupenda kwa sababu ya neno, bakia kuwa mwalimu wa neno. Umeitwa kwa sababu ya mchungaji, lakini kwa sababu aliokoka na akajua mambo mawili kwa Biblia, akajiita pastors. Ndio wale wanagonganisha watu. Akajiita pastors, ndio wale wanagonganisha watu. Bwana asifiwe sana. Ndio wale wanagonganisha watu. Kazi ya mtumishi wa Mungu si kuhakikisha fulani na fulani wametengana. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuhakikisha umeleta watu pamoja. Kuna washirika hapa hata wageni wale wamejiunga na kanisa letu Saika. Naambianga mtu, umekuja nikuhudumie, niseme na wewe, nikupea ushauri sawa, tuombe na wewe sawa. Sikulazimishi kuwa mshirika wetu. Kama una mali na shirika ukitaka iendelee. Na kama unapendekezwa na vile tuko, jiunge na sisi. Sifanyangi kampeni ya kutoa mshirika mahali anashiriki. Na ukiona mchungaji yeyote ile ambaye anafanya kampeni kukuchanganya na kutaka kukutoa mahali unashiriki, mwangalie mara ngapi. Huyo si wa Mungu. Na hiyo si wadanganyi, huyo si wa Mungu. Huyo lazima anaongozwa na spirit nyingine ambayo sio ya kawaida. Na mimi hii miaka nimehubiri na askofu ni mshahidi. Sijawahi hata siku moja kuwa kinyume na mchungaji yeyote. Mimi husema sijui Mungu alimuita aje. Sasa siwezi kuwa kinyume na yeye. Na kama tuko uniform moja nitakuwaje kinyume na yeye? Lakini kuna imefika mahali kwenye sasa hata wale ambao wanatumikia Mungu wanatukanana wenyewe kwa wenyewe. Wanadharauliana wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa kazi ya Mungu hakuna kitu ya kusema unatafuta umaarufu. Bwana asifiwe sana. Watu wananielewa, patie sadaka makofi mazuri kwa sababu ya hiyo message. Kwa kazi ya Mungu hata Yesu mwenyewe akasema na utukufu urudie nani? Mungu, si mwanadamu. Kikuja hapa kwa kanisa hapo utapata askofu anakula na mtu yote, anasalamia kila mtu. Wewe ile utafuta baadhi ya maaskofu wengine, hawezi kukusalamia na kufanyianga hivi kwa umbali. Kija hapa askofu ataongea na wewe kawaida, anaongea na kila mtu na anasalamia kila mtu. Wewe achana na simu. Tunaangalia hata simu huko nyuma. Naona mpaka huko. Kama yangu ika hapa siwezi kuiangalia, askofu hawezi kuangalia yake. Na anapigiwa na watu kutoka mbalimbali. Na wewe unangoja tu watu kukupigia wa mlango, wa korokocho, wa wapi. Na unang'ang'ana na simu hapo. Bwana asifiwe sana. Tuko kwa kanisa. Kwa haya yote Mungu awabariki. Nasema kwa haya yote Mungu awabariki. Mungu akusaidie kuelewa wewe ni mjumbe wa nani. Kwa kuna message ambayo unaipeana ni inatoka kwa Mungu ama kwa mwanadamu. Unajua kuna hao watu wenye wanauana na kukatana na mapanga hawa wamekosa watu kwa hao watu 70 hawapatikani.
Maana mtu ako na stress mpaka anakaa kwa balcony, ana stress, ana stress, ana stress, stress. Mwisho wake anasikia sauti inamwambia ruka uanguke, anaruka na kufa. Na wewe ukaa. Kazi yako kuchunguza maisha ya watu tu. Kuna watu wana stress mpaka hata gari inawagonga, wengine wanajitupa ndani ya gari, wengine wanakunywa sumu. Si upatikane kwa wale watu 70 wenye Yesu alisema. Wengine hata wakienda kanisa wajulikanangi wanaenda kanisa. Naambianga tu manaiba wache nifika hapo. Wewe ni mjumbe wa nani? Anaona hata aibu ya kusema naenda kanisa. Kuwa wazi, tangaza Yesu wako. Ambie wa neighbor naenda kanisa na nashiriki mahali fulani. Na huo ndio ukweli. Ukitoka kanisa ambie wa neighbor nimekuwa kanisa na tumekuombea na for real umemuombea. Kuna watu ma stress inataka kuua. Nilikutana na mwanaume mmoja kwa kanisa akasema, leo nimeletwa kwa kanisa na leo ndio ilikuwa siku ya kukunywa sumu. Sasa kama wewe ni mjumbe kwa wale 70, you can imagine umepatikana uokoe roho ya huyo mtu. Mungu atakupatia promotion kwa maisha yako. Nasema Mungu atakupatia promotion kwa maisha yako. Bwana wa mabwana awabariki na awatendee mema. Kila mahali utaenda ukiwa mjumbe ambaye ni wa Yesu Kristo. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe. Kweli ewe Bwana uniinue, mimi kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Amen. Tunaomba katika jina la Yesu. Baba Mungu uishie milele, katika jina la Yesu. Tumesikia neno lako Bwana, tumesikia neno lako jinsi vile Mungu unavyohitaji tukakutumikie. Ni wewe Mungu uliyewachagua watu wawili wawili, ukawachagua watu 70 ili Bwana wakatende kazi yako. Baba, tuna wale umewapatia vipaji vya uimbaji, wacha wakakuimbie Jehova. Tuna wale umewachagua na vipaji vya uchungaji, wacha wakafanye kazi Mungu wetu. Tuna manabii nao wakatende kazi yao. Asante Bwana kwa sababu ya wainjilisti. Asante Bwana kwa sababu ya washauri. Hili lote ni kazi yako Jehova. Wacha Bwana watoto wako wakapokee neno lako, ili neno lako likakae ndani mwao, ili neno lako likafanye kazi katika maisha yao, ili neno lako likawaongoza na kuwaelekeza. Jehova, tunasema ni asante. Tunakataana na kila roho pingamizi na neno lako, tunakataana na kila roho ambalo Bwana linakataa ukweli wa neno lako, tunalivunja, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema ya neno lako, achilia Roho wako akatawale juu ya maisha ya watoto wako. Wacha kila mmoja akatumike kama vile ulivyomuita. Ni katika jina la Yesu tunaomba atakuamini. Amen.
Patia sadaka makofi mazuri.